Kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Hongera Baba Osmani, baba we hongera, hongera we baba le hongera hoyawe, kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Hema we kwa juhudi zako baba ese, kwa juhudi zako asema, kwa juhudi zako hema we kwa
Niwahakikishie kwamba serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inatambua na imekuwa ikijitahidi katika kuona inatoa umuhimu mkubwa katika kusukuma jitihada za kina mama hizi kama nilivyokwisha kueleza, ambao wanajishughulisha na zao hili ambalo tunaamini wengi kwamba ni sehemu kubwa ya ukombozi wao kiuchumi. Utakumbuka kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Mwinyi tayari imeshatoa takriban boti 500 za ukulima wa mwani pamoja na vifaa mbalimbali katika kuwasapoti ama kuunga mkono wananchi wa Zanzibar ambao wanajishughulisha na zao hili. Sambamba na serikali, pia ziko jitihada za wadau mbalimbali katika kuhakikisha jitihada hizo za serikali zinakuwa kwa kasi zaidi. Ndugu washiriki, kuna umuhimu wa kusarifu mwani kwa kiwango cha viwanda kwa sasa, na tayari serikali yenu imeshafungua kwa njia ya kujenga kiwanda cha kusarifu mwani kikubwa kilichopo Chamanangwe Pemba, ambacho ni furaha yangu kuwaeleza kwamba kinatarajiwa kuanza kazi hivi karibuni. Hivyo wadau wa sekta ya mwani waelekeze jitihada zao katika kuzalisha kwa ngazi ya viwanda, kwa kuzalisha chakula cha mifugo, mbolea za biostimulants na kadhalika. Njia hii itaongeza mahitaji ya bei pamoja na kuongeza hamasa kwa wakulima katika uzalishaji wa zao hilo.
Zanzibar Seed Cluster Initiative au Kongano Bunifu la Mwani Zanzibar. Kongano hili limeanza mwaka 2006. Kwa mara ya kwanza tulianza kufanya mambo ya ubunifu katika kilimo cha mwani na katika usanifu mwani. Kwa mara ya kwanza mwaka 2006 tulianza kutengeneza bidhaa za mwani na tuliendelea kutengeneza bidhaa za mwani kwa kuanzia na kikundi kimoja, kijiji kimoja. Baadaye tuliendelea kadri tulivyoweza kwa kutafuta ufadhili hapa na pale, tukawafundisha na vikundi vingine. Sasa hivi tuna vikundi visivyopungua 30 ambao ni wanachama wa Kongano la Mwani, na kuna wengine waliotoka Tanzania bara kama mlivyowaona.
Yetu na tumebase katika species ya mwani ambayo ni cotton tunatumia kutengeneza bidhaa zetu kutokana na mwani una faida nyingi sana ikiwemo katika kuimarisha afya ya mwili. Hivyo tunafurahia siku hii kuwepo na siku hii ya mwani ambayo inatuwezesha kuweza kuzitambulisha bidhaa zetu kwa wadau tofauti tofauti ili waweze kututambua na kuweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuendeleza shughuli zetu tunazozifanya zinazotokana na mwani. Wito wetu kwa wadau ni kutuunga mkono katika kuimarisha shughuli zetu.